Kuja.
Hapana, sina kushow. Baby.
Kuja, kuja.
Baby, they're arguing. No, mtu ametufuata.
About what?
Baby, they're arguing. I don't know.
Wana argue about me.
I don't know.
Wana argue about me. Ndio wanapiga, wana argue.
Babe, Mr.
Wewe ndio mwapatia pombe mkunywe pamoja.
Arguments. Babe,
Songa nyuma kwanza. Bibi yangu anakuja hapa kupata na italeta shida.
Umenichapa kichwa kuna bibi.
Sasa hivi bibi yangu akuone ukinikaribia.
Basi niitishe Uber niende kwangu.
Yeah, my people, kuna hii video ina trend about huyu lady ameweza kuexposiwa na this guy ametoka USA akakuja Kenya, so alikuwa anataka kurudi, yani ni wa Kenya lakini anakanga USA, so alikuwa anataka kurudi USA, my people. Aliweza kuexposiwa and so this is very bad, my guys, lakini kama mnataka pesa lazima mkapitie, eh? Ama Wakenya mnaonaje? Ladies, ladies manze, hebu comment hapo chini, eh? Comment hapo chini utuambie unaonaje kuhusu history ya huyu anaitwa Irene Wanjiku, ya Irene Wanjiku, eh? Unaona, that's why mnaona kunaongezeka makesi za ati oh, gender based violence ati nini, na kitambo unakumbuka akina kuna this mavisanga zilikuwa zina happen ma Airbnb kila wakati Airbnb kumepatikana kisanga ati mdem ameuawa, vitu kama hizo, my people. Hizo ndizo vitu at least mnafaa mkuwe mkijichunga nazo, lakini juu mnapenda pesa, acha kiwarambe. Kama kwa lady ako na pesa zake, haiwezi mfanyikia hivi, my people. Uko na pesa zako, kama ni sherehe unaenda sherehe ukiwa kivyako, hauna ati unategemea mtu. Huyo lady hadi anaambia huyo morio, huyo guy walikuwa na yeye, amlipie Uber aweze kwenda home, kwa sababu huyu lady hana pesa, hana anything, my people, imagine. Na huyu boy anamwambia ako na my wife, so huyo lady alikuwa anajua vizuri this guy has a wife, eh? Na bado anaenda na yeye kwa sababu ya nini? Ya pesa. This is so bad. This is so bad. Lakini pia this guy manze ana respect, watu wangu, hawezi expose hata kama ulikuwa mdemu wako, lakini hii kitu inafanyika hivi kwa sababu huyu boy, kumbuka huyu boy si ati alikuwa anataka huyo mdemu, ako na bibi, lakini anafanyaje? Anafanya hivyo kwa sababu yani anataka kumtumia, anamlipa, yani has money, ako na anything, anaweza fanya kila kitu, anamtumia, akimalizana na yeye anamdump na huko. Na hao ndo watu wanaendanga kutolewa kidney, unasikia ati yo tumepata mavisanga wapi wapi, kwa sababu ya hii tamaa. Watu wangu, hebu kwanza utazame hiyo video part 2, my people, subscribe, hit the notification button and also like this video, au sio? Tupatane next.
Machaji na manyonyo singine mwecheche. So pale hivyo Eastleigh, nyuma tu ya airbase, kuna zabe fulani manze tu ya kukemba nini, ya kukemba tu nini, mafurumba nyajo. Ni kibrothel bana. Pale hivyo huwezi enda tu udhomboze kinywero. Ai, wala makwala huwezi nini kukusetia jo. Wanakusetia nini nini, tanki ya ndesho bana. So jana kumekuwa na ngori, mtu wangu. Kuna politician fulani ametoka Northeastern. Unajua pia wanapendanga hiyo shughuli. Alafu unajua pale kwanza pale hivyo nini makwela ni wa Kenya, kuna makwela wa Kisomalia na wa Kisomalia ndio wengi. Wengine wametoka Ethiopia, Eritrea, hadi Sudan, mtu wangu. Sio South Sudan, hii Sudan nyingine jo. Unaona? So wewe kawe nini mteja unaenda pale vyo unapimia ile mafurumbanya unaona ile wezi, unapimia ile ingine unaona ah, ile ingine nini inakaa venye nataka, unapimia ile ingine unaona ah, ile ingine jo ni kama ni mifupa, unaangalia ile ingine manze inakaa ile ya Vera Sidika, unacheki, unacheki, unaangalia ile iko ndani ya dera wangu, unaona venye inacheza cheza. Sasa ni wewe mwenyewe uamue ni gani unaenda kuikemba. Huyu politician amekuja akaangalia moja jo, akaona ai, ni ile ile jo. Unajua yeye pia yeye anapenda mapetiti jo. Akachukua moja akaingia nayo nini choche. Ameikemba, ameikemba mtu wangu, ameidhombodha, watu wanasikia nduru jo. Politician pia yeye ametoka mbio, ametoka nini trrr, rada ni gani? Watu wanakuangalia wachapata dem amepata ile anal ni prolapse ama ni kitu kaa hiyo jo. Ile yenye intestine iza huko ndani inachomoka ndani ya nini tanki endesha inachomoka kila kitu inachezea hapo nje jo. Unashangaa kwani yule dem amekunia nini intestine ama ni nini jo. Sasa unajua sasa zinachezea chezea hapo hivyo hadi yule dem anatoka hadi damu jo. Ai, dem pia ameanza nduru, mtu wangu. So kila mtu anashangaa rada. Dem akatoka teke wakaenda hadi hospitali.
Sasa pale hivyo madoki wanaona huyu kwela ni kama amebakwa jo. Wakapigia nini manjege. Manjege wanakuja, hey! So wanamuuliza nini nini mbaya, dem aongei. Unajua pia huwezi sema ati umekuwa unaiuza. So ikabidi dem kwanza atibiwe, atoke hapo aende stage, aende andike statement jo. So tumeachia hapo kwa statement. Wacha nikipata hii story bado ndawapigia jo, usitake jua.